Imeshatanguliza ile milioni 65 kwa ajili ya lile jengo, kipaumbele yale majengo yale, kwa sababu huduma za mama na mtoto ni muhimu. Kwa hiyo itabaki kama
142 kwa sababu ya nini?
kuna uwekaji wa miundombinu ya umeme ya awamu ya pili na maji pia na yenyewe itaongeza gharama.
Hata ukiweka maji, ukiweka umeme, inafikaje milioni 142? Ndo swali langu. Kwa mfano haya majengo tu kukamilika, BOQ yake iko wapi? Ni shilingi ngapi? Haya majengo tu hayakukamilika, hizi kazi ndogo ndogo zote zilizobaki ni shilingi ngapi?
Ndio mheshimiwa anasema tulijaribu kupitia kabla hatujafikia hii hatua ya kuanza na mapato ya ndani kwa milioni 140.
Leo si nimefika hapa na kuuliza hivi, hichi ninachokiona ili huu mradi ukamilike shilingi ngapi?
Naomba tufanye mapitio afu tutaipata mheshimiwa, tutakutumia taarifa.
Kwa hiyo mpaka mimi nije ndio ufanye mapitio.
Kwa sasa pesa zilizoingia sikuweza kupitia na kuona kazi ambazo zimeshafanyika, kwa sababu iko na saving. Huwa tunaipiga na ile saving, tunaangalia, tunatoa kwenye ile ya zamani, tunaangalia kazi ambazo zimefanyika.
Nikupe siku ngapi ili kuweza?
Siku moja, siku moja tu mheshimiwa, nitakutumia.
Kwa sababu hiyo milioni 142 mkurugenzi, ni uongo mtupu, hakuna milioni 142 hapa.
Ndio, mkuu, hata nishaona, ndio maana nikatunga pesa.
Sijui umenielewa vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hapa hawa wapige hesabu, hili jengo hili likikamilika linahitaji nini, lile jengo lile linahitaji nini, halafu sasa tujue kwamba fedha halali inayotakiwa ni shilingi ngapi, kwa sababu wataalamu wetu huwa ndio wanateka. Na unajua kwa nini majengo hayaishi? Ukipewa milioni 500 wanakula, halafu wakisha kula ili waanze kusema zinatakiwa milioni 200, ili halmashauri kila muda mtumie muda wenu mwingi kuweka fedha kwenye hii miradi viporo, ambayo hii ilitakiwa iwe imeshakamilika, tushaachana nayo. Na halmashauri zote nchini watu wameshajenga na fedha zilishatosheleza na hakuna anayedaiwa. Na kama nilivyosema, kama inatokea deficit, haitakiwi kuwa deficit ya milioni 10 kwenda mbele. Lakini mtu akikwambia kuna deficit milioni 500, mbona wilaya nyingine, maeneo mengine tumekwenda, mbona kituo kimeisha kwa milioni 500? Kwa hiyo zile 92 ambazo ni ubadhirifu zingekuwepo, maana yake hata kama mkurugenzi anaongeza ni kuongeza milioni 5, milioni 10, lakini sio mambo ya milioni, kwa sababu milioni 500 ukijumlisha milioni 142 unapata shilingi ngapi? 642. Kwa kitu gani hapa 642?
Mheshimiwa, hiyo imeinclude na ile 90 ambayo imepotea milioni 92 mo ndani. Ina maana ina cover sehemu zote hizo.
Kwa hiyo cha kwanza naagiza tupate tathmini ya kila jengo halisia, na tutaipitia. Si mnakuja kesho kutwa kwenye kile kikao chetu eh? Na huyo aje na atasoma taarifa yake, jengo hili na jengo lile, jengo lile. Hilo la kwanza. Halafu sisi tutasema kwa bajeti hii sawa, mkurugenzi weka mapato yako. Lakini pointi ya pili, TAKUKURU sasa tuingie kazini kwa kishindo kikubwa. Na rafiki yangu, mkishindwa kulifanya hii kazi, nitamwambia mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU kwamba sasa watu wako hawana msaada, maana fedha mama inaliwa na wao wapo. TAKUKURU wana kazi tatu. Ya kwanza, kuprevent corruption. Kwanza miradi yote hii inatakiwa TAKUKURU inapoanza tu na wenyewe wako pale. Kamati ya ufuatiliaji ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya, chini ya TAKUKURU kufuatilia kila point, ili tusifike mahala hela imeliwa ndo tunaanza kutafutana. Kazi ya kwanza ya TAKUKURU ni kuprevent watu wasile fedha. Ya pili, kutoa elimu watu wasijihusishe na rushwa. Lakini ya tatu ni kuwakamata na kuwafikisha mahakamani wale wote ambao wamemisuse kwenye miradi mbalimbali. Wana kitengo kabisa cha ufuatiliaji wa miradi. Bwana, uongo kweli?
Ni kweli.
Kwa hiyo hapa nitazungumza na NMB wawapeni ushirikiano. Nikitoka hapa tunaenda kuzungumza na watu wa NMB makao makuu. Nyaraka zinazotakiwa mzipate. Mimi nataka kuona hawa walioiba fedha hapa milioni 92 wanafikishwa mahakamani. Tumeelewana bana? Na hili TAKUKURU msipolifanya, maana yake mtakuwa hamtimizi wajibu wenu.
Kwa hiyo hili nafikiri tumeelewana. Mheshimiwa Diwani, si tupo pamoja?
Tuko pamoja mkuu.
Anayeiba hela haki yake ni kukamatwa na kufikishwa kwenye vyombo vya nini?
Ya dola.
Hiyo ni haki yake kabisa. Serikali haitaki kumuonea mtu, lakini yule anayedokoa lazima, kwa sababu hapa anasababisha wananchi wa kata yako wasipate nini? Huduma kwa wakati na bila sababu ya msingi. Sasa ninajua kuna ufichaji wa hizo dokumenti ili jambo lisiende, lakini nataka niwahakikishieni watafikishwa mahakamani wanaohusika na ubadhilifu. Pale Bunda pale kuna watu waliiba fedha mwaka umepita na wakajiona wajanja. Wiki iliyopita nimekwenda nimesimamia pale, hamjaona watu wameenda mahakamani? Kwa hiyo na hapa watapanda wapi? Mahakamani. Na hii ni warning kwa watumishi wa umma ambao wanafikiri wataendelea kuiba fedha za serikali. Hatutachoka kushughulika nao, na hatutamwonea mtu na hatutamwogopa mtu. Kwa hiyo wananchi wa kata hii, kuweni na amani, serikali imeingia kazini. Kwanza mradi huu utakamilishwa, lakini wote ambao wamehusika na ubadhilifu ni lazima wafikishwe kwenye vyombo vya kisheria. Rais Samia oye! Rais ameleta milioni mia ngapi? Na ameleta fedha milioni 300 kwa ajili ya nini? Vifaa tiba. Hivi rais ana ugomvi na nyie? Nyinyi mna ugomvi na rais? Ugomvi wetu sisi dhidi ya wale wachache waliopewa kusimamia, halafu wamefanya ndivyo sivyo kwa faida zao. Lakini nataka niwahakikishieni mkoa wa Mara sio shamba la bibi, na hawa watu watapanda mahakamani. TAKUKURU, nafikiri umenielewa.
Mimi kwa majina Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naitwa Daudi Mrimi Wangwe, ni diwani wa kata hii ya Kitare, lakini vile vile leo nimemwakilisha mwenyekiti wa halmashauri ya mji kwa ajili ya ziara yako hii mkuu wa mkoa. Kwanza nipende kutoa shukrani kwako wewe binafsi na vile vile kutoa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nasema hivyo kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan, sisi viongozi tulioko chini, kwanza ametutengenezea mazingira mazuri kwa wananchi wetu kwa kuleta miradi mingi mikubwa, na hasa kwenye halmashauri yetu ya mji. Shule zimejengwa, zahanati zimejengwa na hospitali, vituo vya afya kama hivi. Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata mitandao tulikuwa hatuna hata mtandao mmoja. Leo tunayo mitandao mitatu. Ameleta maji ambayo sasa hivi tunaona mradi mkubwa wa bilioni 130 unaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nimpongeze sana Rais, na ninaahidi kwamba tuko nyuma yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakupongeza baada ya wewe kuingia ndani ya mkoa huu kwa faida ya wananchi wa kata yangu ya Kitare. Mheshimiwa, mimi sikusifii kwa sababu uko hapa, maana mimi najua unapandisha wakuu wengine, lakini mimi ni wananchi. Lakini nasema hivi kwa dhati kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hii, Mheshimiwa Rais alipatia kumleta hapa.
Tangazo, tangazo! Uongozi wa shule za Mugini awali na sekondari zilizoko wilayani Magu mjini, kilomita 1 kutoka stendi ya mabasi ya Magu mkoani Mwanza, karibu na kituo cha polisi, unawatangazia wananchi wote nafasi za kujiunga na masomo kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kwa shule za sekondari. Mtihani wa usaili utafanyika siku za wiki kwa wanafunzi watakaohitaji kujiunga na darasa la kwanza hadi darasa la 7 na kidato cha kwanza hadi kidato cha 4 kuanzia majira ya saa 2:30 asubuhi hadi saa 6:30 mchana. Shule za Mugini zinafanya vizuri kitaaluma katika ngazi ya kiwilaya, kimkoa hadi kitaifa. Shule ya awali na msingi ni kutwa na bweni, na shule ya sekondari ni ya bweni kwa wanafunzi wote, wasichana na wavulana. Kumbuka, ada zetu ni nafuu sana. Kwa mawasiliano piga simu namba 0787 60 97 08 au 0784 23 28 00 au 0763 14 14 19 au 0753 43 40 80. Nyote mnakaribishwa Mugini. Always forward, backward never.